Mtazamaji wa Global TV, hapa tuko na mama ambaye ni mmiliki wa gari ambalo limezama kwenye mto Wami ambalo lilikuwa limebeba chumvi na dereva ambaye alikaa kwenye maji kwa muda mrefu kidogo akiwa amekandamizwa na gari hilo. Sasa tutazungumza naye machache, atatuambia namna ambavyo imekuwa na mpaka sasa. Habari yako mama?
Salama.
Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Shaibu.
Kitu ambacho kimetokea wewe unaweza ukakizungumziaje?
Anashindwa nikizungumziaje. Ni mtihani mzito sana kwangu.
Ndio.
Changamoto kubwa sana sana sana.
Ndio.
Sababu nimehangaika sana. Leo niko hapa siku ya tatu. Nahangaikia mwili wa marehemu. Nakutana na changamoto nyingi sana sana sana. Kwa sababu vifaa vya uokozi hapo ni hakuna, vinapatikana kwa shida. Nisema nashukuru kuna askari walishirikiana na mimi, ingawa nimetumia pesa yangu, lakini walinipa ushirikiano wa kuniongoza.
Ni pesa uliotumia ni kama gharama kiasi gani?
Hapa nishatoa kama 350,000 kwa sababu hii nini ilokuja kuvuta gari Crane imekuja hapa ilikuwa haina nyororo.
Crane.
Kwa hiyo nikaambiwa ni kodi nyororo. Kwa hiyo walipokuja kuleta nyororo zao ikapasa nitoe hiyo hela, na mpaka sasa hivi sijajua hii crane watanichaji bei gani, kwa sababu huwa inatumia kwa masaa. Kwa hiyo nasubiri hatima yake.
Na masaa kwa masaa huwa ni kiasi gani?
Sijajua bado kwa sababu nimewaomba waniambie bei gani, wakaniambia subiri mpaka tumalize kazi.
Okay.
Yeah.
Na pengine unaweza ukatuambia kwamba mzigo uliodumbukia kwenye maji ulikuwa unasafirishwa kutoka wapi na kuelekea wapi?
Ulikuwa unatoka Dar es Salaam huku Kibiti, ulikuwa unaenda Arusha.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na dereva alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Franki.
Ndio. Gari ni ya kwako kabisa?
Eh, ya kwangu kabisa.
Na mzigo ambao ulikuwa umebebwa ni wa kwako?
No, sio wa kwangu.
Okay.
Eh, sio wa kwangu, ulikuwa unaenda kwa mfanyabiashara huko Arusha.
Sawa. Taarifa ulizipataje?
Ilikuwa mida ya saa 10 niliongea na dereva wangu. Alipotoka hapo nikawa nampigia simu sijampata tena. Majira ya saa 2 usiku nikapigiwa simu na kaka yangu akaniambia gari imeanguka Wami, matingo wawili wameumia, dereva hajaonekana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lakini wamesema wanachukuliwa majeruhi wanaletwa Bagamoyo. Kwa hiyo mida ile ile nikaondoka nikakodi bajaji mpaka Bagamoyo. Nimefika Bagamoyo wakasema hawa majeruhi hawapo, wameenda Tumbi. Kwa hiyo nikaunganisha majira ya saa 9 za usiku naingia Tumbi. Nilipofika kweli nimewakuta majeruhi. Huyu mmoja ni mdogo wangu kabisa, kaumia sana, kakatika mguu mara mbili na mkono. Huyu tingo mwingine kaumia bega. Kwa hiyo nimefika hapa nakuta wanahudumiwa, wakapelekwa x-ray, nikawalipia. Wakaanza kupata huduma, nikaondoka mida ile ile nikaja hapa nini. Nilipofika hapa nilikuja kufuatilia nijue dereva wangu yuko wapi. Kwa mujibu wa watu wengine nilivyozipokea wakasema dereva karuka, kakimbia pale hayupo. Nikawatafuta wazamiaji wale wavuvi, wakaingia hapo chini, wakaangalia, wakaniambia dereva yupo. Hajatoka. Basi nikawa nafanya process za kupata kumuokoa kwa sababu yule ni kiumbe, huwezi kumwacha hapo kwenye maji. Ingawa imenipa changamoto kubwa sana kwa sababu mtu umeshafariki afu unakaa siku 3 huko majini, ni mtihani. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie hivi vyombo vya uokozi. Yeah.
Na uko peke yako au una ndugu wengine ambao wako hapa kwa ajili ya kusaidiana na wewe?
Hapa niko na ndugu zangu wamekuja kunisaidia.
Okay.
Yeah.
Mwili naona umeshachukuliwa sasa kwenda kuzikwa. Wewe bado uko hapa, kulikoni?
Bado nasubiri hatima kwa sababu nimeita chombo cha watu kifanye kazi. Sasa nitakapoondoka bila wao kujua hatima yao, pesa yao wataipata wapi, naona kama itanisumbua.
Kwa hiyo nasubiri nione hatima yake, nielewane nao alafu then niondoke.
Okay.
Yeah.
Una kwa mzigo ambao umedumbukia kwenye maji, lakini pia na gharama ya gari, unadhani kwamba umepata hasara kiasi gani?
Nimepata hasara kubwa sana. Nimepata hasara kubwa kwa sababu hiyo gari ina thamani ya milioni 83. Huo mzigo sijajua una thamani gani, lakini mimi kwangu nilichajiwa milioni 2. Kwa hiyo walinipa 800,000 advance ambayo ndo niliwekea mafuta na kumpa balance kidogo dereva. Kwa hiyo nilibaki sina kitu chochote. Nilikuwa namuomba Mungu ufike mzigo ndipo nilipwe, na ndo mara ya kwanza kabisa naliweka barabarani. Kwa hiyo na changamoto kubwa sana sana sana.
Ni gari yako ya kwanza au ni gari mpya lakini ni mara ya kwanza kwenda barabarani?
Gari yangu ya kwanza.
Ni gari yako ya kwanza na ndio mara ya kwanza kuweka barabarani?
Yeah. Ndio mara ya kwanza.
Pole sana.
Asante sana.
Aya, mtazamaji wa Global TV, mambo ndio kama hayo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kujua habari mbalimbali ambazo tunaendelea kukuletea. Naitwa Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Robert Asgard. Nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.